Unasikia sasa finally after hizo siku zote za kupiga makelele online Kibet Bull ameachiliwa. Usikii sasa Bazenga anasema ati sasa yeye unajua amekuwa akidropiwa places different. Yeye alidropiwa sites za Luanda, Vihiga huko hivyo 3 am. But sasa vile alidropiwa hizo masaa unajua kama hujui area sasa yakuwa anajua place ataenda kudoze. Wasa wa Vihiga bana hawaangukangi na mambo ya matanga, disco matanga. Sasa Bazenga akaingia disco matanga moja, akapiga mamiondoko hivyo ndiye anasema ikafika Mangware asubuhi, akachukua gari akakaa Mkanairo. Naona hata saa hii anasema walichukua tenje yake anapiga mobilization pale hivyo, wasee wamtumie kakitu ashike tenje. But sasa mimi ndakuwa interested na kuwa na vitu mbili kwa huyu boy saa hizi. Kitu ya kwanza ni ataendelea kumake hizi masilhouettes. Unanipata? Like juu ni skill tu ako nayo, ataendelea kumake, ataendelea kuinject ama vitu aliona huko hivyo zitafanya chill. Na pia kitu ya pili ni ataendelea kusupport nani Okiyah Omtata. Juu Okiyah Omtata ndio alikuwa na siku ya mwisho na watu wengi wamekonga wakilinkingi Okiyah Omtata tu kukuwa anajua penye hiyo boy yako. So hiyo mambo itaenda aje? But kitu mzuri bana ni mzee ameachiliwa bana. Na asishikwe tena hata aki-inject mazee. Tukiwa sawa kuna roho ngumu. Katuni kitu kidogo sana. Unasikia sasa kama kuna ngori yenye Kibet ako nayo ni unajua Bazenga ile day aliabductiwa hiyo Friday alikuwa anafaa aende Mayolo, alikuwa anafaa aende Mayolo side za Russia kukuanga anaenda anasomeanga huko hivyo, alikuwa amepatanga sponsorship. Azina alikuwa ashafanya kila kitu anangoja tu siku ya kwenda. Then sasa unaona ajaenda juu story ya abduction. Sasa kitu sijui ni Bazenga atapata chance nyingine ya kwenda Russia ama mambo ya sponsorship juu hakuenda imeisha, na zile maganji alikuwa amelipa huko hivyo za kungoja day ya kwenda hizo alikuwa asha book ticket za ndege hizo si zimepotea tu. Ama sasa hiyo story, hebu niambie hiyo story yake ya scholarship ya kwenda kusoma inaweza kuwa aje? Naona pia kuna wase wanaambia Kibet sasa anafaa ajipige selfie ama apige video apost hapo hivyo kwa account yake, azina confirm ownership ile design yenye yeye ndiye anarania account saa hizi. Sio na cheki ngori ni kuna wase wanasema ati anaweza kuwa amefinywa akapeana hizi ma details zake kwa AC au kwa ma DCI, sasa inakuwa hao ndio wanachat. Sasa sisi tunadhani ati ni Kibet, kumbe ni hiyo mbogi. So Bazenga akisha settle fiti kama leo majioni hivi, ukweli kama ni wewe mzee, ukiweza ingia na wewe, ukiweza ingia space tutakaa tukusikize, utupatie parts kadhaa ya zile stories zenye unaweza sema, juu of course kuna zingine zenye ukiweza sema labda wanaweza kufinya ama hufai kusema. Niko sure hata Kibet before aachiliwe ni msee aliambiwa, mzee, tukijaribu kukuona kwa media interview wewe utatuona. Juu sio unajua Bazenga ni story yake ni watu wanaweza penda kusikia sana.